Neema na ishuke juu yako, neema iliyotenda kazi kwa Esta huyo, hiyo jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vazi, kila tusimpe mali, tumpe vazi, ili vazi tukimvika litampa kumiliki tena. Navua mateso yote, navua magonjwa yao, navua mavazi yao, mavazi ya kukwama, navua leo, navua leo.
Sema na moyo wangu Baba, sema na maisha yangu. We baba wa yatima, mume wa wajane, nakuomba sema nami. Sema na moyo wangu Baba, sema na maisha yangu. We baba wa yatima, mume wa wajane, nakuomba sema nami.
Hebu tafakari, ni nani aliyekupigania hadi umefika hapo? Tafakari ni mangapi Mungu amekuvusha leo. Ndiyo Bwana. Funika macho yako, mshukuru Bwana. Ni nani aliyekutetea? Natamani nisikie sauti yako ukimshukuru Bwana. Unaweza ukaketi, nyosha mikono yako, mwambie Yesu, hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema yako Yesu. Walipotamani kuona aibu, wewe neema yako ilinifunika. Walipotamani kuona fedheha, wewe Yesu ulinifunika. Kama si neema yako Yesu, mimi ningekuwa wapi? Kama si mkono wako Yesu, mimi ningekuwaje? Ni mkono wako Yesu, ni mkono wako Yesu. Asante Yesu. Ninaomba tena siku ya leo ukahudumie kusanyiko lako Roho Mtakatifu. Siku ya leo Bwana ukajifunue tena kwa viwango vingine tena, ukafunue masikio yetu ya ndani tupate kuelewa, na macho yetu ya ndani yapate kuona yale yaliyo makusudio, na utupe kuelewa kwa utukufu na kwa ufunuo. Ee Yesu, asante kwa sababu neema yako iko juu yetu tena siku ya leo. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Ninavua kila vazi walionivika kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninaangusha kila vazi la adui, ninaangusha kila vazi la adui kwa jina la Yesu.
Hebu funika macho yako, angusha kila mavazi ya adui, angusha kila mavazi ya adui. Omba, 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 omba. Likatakata ladiazo, jele manduna mahata ladiazo, jele ketelegetia mandela katabazo. Angusha kila vazi la adui, kila vazi la adui, angusha kila vazi la adui katika jina la Yesu Kristo. Limazo katala kelia pasoleketelegetia. Vunja, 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 angusha kila vazi la adui. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila vazi la adui anguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii ninavua, ninavua, nayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vazi, kila vazi la adui juu ya maisha yangu, anguka, anguka kwa jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi tena. Watu wanadhani tuko kanisani. Ona, niko kanisani. Ukiwa na huo ufunuo itakusaidia. Lakini ukiona tuko kanisani, ona niko kanisani, alafu huyo wa pembeni ona ni jirani yako ambaye uko naye kanisani. Maana yake kwamba uko binafsi mbele za Bwana. Unapokea kibinafsi mbele za Bwana. Kila mmoja anapokea sawasawa na kipande chake. Ndio maana nasema ona uko kanisani, usione tuko kanisani. Kibinafsi niko mbele za Bwana, niko mbele ya uwepo wa Bwana. Kama niko mbele ya uwepo wa Bwana, basi nitaondoka na kile kilicho cha kwangu. Haleluya! Hata mbinguni hatutakwenda sote, utakwenda wewe ambaye jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha Mwanakondoo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele. Na ndo maana wako wengi wanaompenda Mungu, lakini ni wachache wanaomtii Mungu. Haleluya. Mgeuke jirani yako mwambie wako wengi sana wanaompenda Mungu, lakini si wengi wanaomtii Mungu. Wako wengi wanaompenda Mungu, ndani yao ni wachache wanaotii sheria za Mungu. Huu ni ufunuo wa ndani zaidi. Ni wengi wanaweza wakampenda Mungu ndiyo, lakini je, wanatii yale ya Mungu? Tunaweza tukawa tunampenda Mungu lakini tuko mbali kabisa katika kutii sheria za Mungu. Tunaweza tukawa tuko kanisani lakini si wote waliodhamiria kuondoka na kitu. Dhamiria kuondoka na jambo. Dhamiria kuondoka na wokovu wako leo. Dhamiria kuondoka na ushindi wako leo. Haleluya. Haleluya. Wakati mwenzako anasema amen, napokea, na wewe chukua kwa aina yako, na wewe beba kwa aina yako, na wewe chota kwa aina yako, na wewe beba kulingana na imani yako. Nipate amen ya mtu ambaye yuko tayari kubeba muujiza wake leo. Aya, haleluya. Huwezi ukamiliki pasipo kuona ndani yako kwanza. Tukajifunza umiliki unaanza kutokea ndani yako. Huwezi ukayamiliki yale usiyoyaona. Hatuwezi kuvimiliki tusivyoviona. Tunaanza kuona ndani yetu, ndipo tunapewa neema ya kuvimiliki. Tukajifunza, nikakwambia hivi, Yusufu hakumiliki nafasi ya uwaziri mkuu kwa bahati mbaya. Yusufu hakumiliki nafasi ya uwaziri mkuu kwa bahati mbaya. Yusufu alianza kumiliki kwa kuona ndani yake kwanza. Kwa hiyo Yusufu kabla hajamiliki, Yusufu kabla hajamiliki kwa namna ya nje, kwa namna ya kimwili, alianza kumiliki ndani yake kwanza.
Kwa hiyo umiliki unaanza ndani ya mtu, na huwezi kukimiliki usichokiona ndani. Kile ulichokiona ndani ndicho unapewa neema ya kukimiliki kwa namna ya kuonekana. Kwa hiyo Yusufu mwana wa Yakobo hakumiliki ile nafasi kwa bahati mbaya, bali ukiangalia maandiko, kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10, tunaona Yusufu akiwa na miaka 17 aliona ndoto, aliona rohoni, aliona vile ambavyo anapewa heshima na familia yake. Na ile heshima aliyoiona ni kwa sababu kuna nafasi kubwa ambayo Mungu alimwandalia Yusufu. Halo? Kwa hiyo Yusufu alipata heshima kulingana na nafasi ambayo alipewa kuimiliki na Bwana. Kwa hiyo nimekuambia huwezi ukamiliki usichokiona ndani. Tunaanza kuona ndani yetu, ndipo Mungu anatupa neema ya kukimiliki sawa sawa na ulivyoona. Nikakwambia unaweza ukaanza katika hatua ya udogo, lakini usiwe na maono ya kuishiria kuwa mdogo vile vile. Unaweza ukaanza katika udogo, lakini uwe na maono ya mambo makubwa, uwe na picha ya mambo makubwa. Unaweza ukaanza na saluni huku na ile dude la kuingiza hivi kichwa ni moja tu, lakini ndani mwako una maono, una picha ya jambo kubwa. Ndani yako unaona saluni kubwa. Unaweza ukaanza na supermarket ndogo sana, vitu vidogo na chumba kidogo sana, lakini ndani yako uwe na picha ya dude kubwa, supermarket ambao wanaweza kuingia watu 500 kwa wakati mmoja, lakini umeanza na chumba kimoja. Kwa hiyo Mungu anakupa sawa sawa na unavyoona. Tulisoma kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 15. Mungu akamwambia Ibrahimu, kama ulivyoona hiyo nchi ndivyo ambavyo nimekupa uimiliki. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa kama hujaona kwanza. Mungu amesema huu ni mwaka wa kumiliki na kupita katikati yao. Ni lazima kwanza uone ndani yako kile ambacho unatakiwa ukimiliki mwaka huu. Kama ni ndoa, anza kuona vile ambavyo Mungu amekupa kuingia kwenye ndoa njema. Kama ni watoto, anza kuona tayari vile ambavyo mikono yako inapakata watoto wako. Kama ni biashara kubwa, anza hata kama na mtaji wa 100,000, hata kama ni mtaji wa 200,000, hata kama ni mtaji wa 1,000,000, lakini ndani yako anza kuona uko na mtaji wa milioni 500 na una biashara kubwa, unaenda China, unakwenda Canada, unakwenda Dubai na kuleta mzigo Tanzania. Ndani yako uwe na picha kubwa, hata kama utaanza katika udogo, lakini ndani una picha ya jambo kubwa. Ndani yako unaona katika ukubwa, ule ukubwa unaouona ndani, Mungu ataachilia neema ya kudhihirika kama unavyoona ndani, si kama ambavyo umeanza. Naona kuna mtu kuanzia leo mwaka huu utavikwa vazi la kumiliki yale ambayo Mungu alikupa kuyaona ndani yako, na yataanza kudhihirika kila ulichokiona sawa sawa na utukufu wa Bwana. Sikie amen. Sema amen. Sema ninavaa leo vazi la kumiliki la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nikakwambia Yusufu hakumiliki ile nafasi kwa bahati mbaya. Alianza kwa kuona. Alianza kuiona kwanza. Hiyo biashara ulionayo unaionaje, ikiishiria kwa kiwango gani? Hiyo kampuni ulionayo unaiona katika picha ya aina gani? Kwa sababu Mungu anakupa kumiliki kama unavyoona. Yeremia Sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Mungu akamuuliza Yeremia, waona nini? Yeremia akasema naona mfito wa mlozi. Mungu akamwambia waona vyema, kwa maana mimi naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Nikakwambia Yeremia, sio kwamba Mungu alikuwa anataka aone mfito wa mlozi. Mungu alikuwa anataka kuona Yeremia, je, anaona kama ambavyo Mungu yeye anaona? Mungu anataka uwe na picha ile ambayo amekuwekea ndani yako. Wacha ni ujenge tena msingi hapo ili tuendelee mbele zaidi. Mtu wa Mungu, Mungu anakupa kama unavyoona. Mungu anakupa kumiliki kama unavyoona. Mjenzi ama fundi wa nyumba anajenga nyumba kama alivyoiona kwenye ramani. Fundi wa nyumba anaijenga nyumba kama anavyoiona kwenye ramani. Kwa hiyo Mungu anaangalia ndani ya moyo, kile unachokiona yeye anakidhihirisha. Ndani yako wewe unaona nini? Kile unachokiona Mungu anakupa sawa sawa na unavyoona. Kama ulikuwa ni mgonjwa siku ya leo, anza kuona uzima badala ya huo ugonjwa. Kama walikukataa, anza kuona vile ambavyo wanakukubali. Kama walikuwa wanakukimbia, anza kuona vile ambavyo wanakukimbilia. Hawata kukimbiza tena, ila watakukimbilia kutafuta majibu yao kwako kuanzia leo. Haleluya. Haleluya. Hawata kudharau tena kwa namna ya vile ambavyo walikuwa wanakuona, ila watatafuta namna ya kuzungumza nawe ili wachote hekima kutoka kwako kuanzia leo. Maana Mungu anakuvika vazi la kumiliki siku ya leo katika jina la Yesu. Nina watu wa aina mbili leo ambao Bwana amenipa kusema nao. Na hawa watu, kuna watu ambao wanatakiwa waende viwango vingine. Ni lazima kuna mavazi fulani tuyavue kiroho kabisa, alafu tukuvike vazi jingine ambalo hili vazi jingine ndilo ambalo litakupa nafasi ya kusimama kwenye hiyo nafasi tena mpya. Wacha tuanze hivi. Yusufu alipoona ile ndoto ndani mwake, alipoyaona yale maono ya kumiliki na kuinamiwa na kaka zake na wazazi wake, aliota nini Yusufu? Ukisoma Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10, Yusufu aliota nyota 11 zimeanguka miguuni pake, akaona jua na mwezi vimeanguka miguuni pake. Yale maono aliyoyaona Yusufu yalimtatanisha, akampelekea baba yake hiyo kesi ya maono yake. Baba yake akamtafsiria, akamwambia, zile nyota ulizoziona 11 zimeanguka miguuni pako ni hawa kaka zako 11. Alafu jua na mwezi, tafsiri yake jua ni mimi baba yako, alafu huu mwezi ni huyu mama yako. Maana yake ya kwamba ni hivi, wewe mtoto wetu wa mwisho mdogo, ipo siku familia yako hii itakuja ikusujudie miguuni pako. Ndiyo maana ya hayo maono uliyoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele. Kwa hiyo Yusufu akawa ameona hiyo picha, lakini kabla hiyo picha haijatimia, kabla hajamiliki, maandiko anasema, ukisoma mstari wa 18, hiyo Mwanzo 37 mstari wa 18 hadi wa 23, maandiko yanasema hivi: tazama, Bwana ndoto anakuja na tumuue, kisha tuone ndoto zake zitakuweje. Na tumuue na tuone ndoto zake zitakuweje. Baba wa milele, vita haikuwa kwa Yusufu, vita ilikuwa ndani ya ndoto aliyonayo. Vita haikuwa kwa mwonekano wa Yusufu, vita ilikuwa ndani ya kile alichokiona. Kile unachokiona ndani usiishirie tu ndani, sema nimekiona tu ndani yangu, kwa hiyo nakiatamia kimya kimya. Huwa kuna hatua ya mtu aliyekomaa kiroho, kile alichokiona ndani, kile anachokiona ndani anaanza kukisema, anaanza kukisema. Yale maono ulionayo kwenye diary yasiishirie kwenye diary. Anza kuomba Mungu ni yupi ambaye unaweza kwenda kuzungumza hayo maono kwake, alafu na huyo akafanyika kama baraka, alafu akakuwezesha kwa mkono wa Bwana, si kwa nguvu zake, kwa mkono wa Bwana aliyekupa kibali kwake, alafu akakusapoti kama msaidizi wa kiungu, ukatimiza maono yako. Kwa hiyo maono ulionayo ili yaweze kutimia unahitaji usaidizi wa kiungu. Kwa hiyo cha kwanza unakiatamia kwa maombi, alafu unaanza kukisema. Kwani alipoota ndoto alinyamaza na hiyo ndoto yake? Alianza kusema, nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Kule kusema nimeota ndoto kulianza kufungua milango. Milango ilipoanza kufunguka, wakagundua huyu kumbe atakuja kuwa bosi wetu. Adui akainua vita. Kwa hiyo utakapoanza kutamka, kuna vita inaweza ikainuka. Usiogope kwa sababu hiyo vita, kwa sababu wewe ni mshindi hata kabla hiyo vita. Wewe umeshinda hata kabla hiyo vita haijainuka. Aha, uwe na hii picha. Hiyo vita inakupa kuingia mahali ambapo litakuwa uingie. Vita inapoinuka usione imekuja kukumaliza, ona ni daraja la kukupeleka kutimiza hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Andika vazi kibibilia. Vazi kibibilia ni nini? Vazi kibibilia ni nini? Andika kwa wale ambao wamepewa neema ya kuandika mahali. Vazi kibibilia ni nini? Vazi kibibilia ni nini? Katika Biblia vazi kiroho ni alama. Katika Biblia vazi kiroho ni alama. Katika Biblia vazi kiroho ni alama. Hebu sema ni alama. Rudia tena ni alama. Rudia tena ni alama. Rudia tena, vazi kiroho ni alama. Rudia tena, vazi kiroho ni alama. Sasa nisikilize, kila unayemuona duniani kwenye ulimwengu wa roho amevaa vazi. Kila unayemuona kiroho amevaa vazi. Kila unayemuona, hata huyo jirani yako unayemuona huyo pembeni, kiroho amevaa vazi. Kila unayemuona kiroho amevikwa vazi. Swali linakuja, wewe umevikwa vazi la aina gani? Kama kiroho kila unayemuona amevaa vazi, je, mimi na wewe kiroho tumevikwa vazi gani? Vazi limebeba utambulisho. Namba mbili, vazi limebeba nafasi. Nafasi, nafasi. Vazi limebeba nafasi. Namba tatu, Vazi limebeba mamlaka. Mamlaka. Vazi kiroho limebeba mamlaka. Vazi ni alama ya mamlaka kiroho. Hebu sema vazi limebeba utambulisho. Vazi limebeba nafasi. Vazi limebeba mamlaka. Haleluya. Hebu leo tukwamie kwenye hayo mambo matatu. Vazi kibibilia sio nguo tu. Vazi kiroho ni alama. Ni alama kabisa ya umiliki. Vazi kibibilia sio nguo tu, bali vazi kiroho ina maana kubwa sana. Ndiyo maana Adamu baada ya kutenda dhambi bustanini walijitengenezea vazi ili kujistiri, kwa sababu walijiona wa uchi, hawako na nguo. Ndipo baadaye Mungu alipokuja, Mungu akamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Mungu hakumuuliza Adamu, mbona? Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Sawa, wacha nikusaidie. Mungu alipomtembelea Adamu baada ya Adamu kufanya makosa, akajitengenezea nguo kwa magome ya miti ili kujistiri. Lakini Mungu alipokuja alimwita Adamu, Adamu uko wapi? Swala la kujiuliza na kutafakari, kwani Mungu si Mungu ambaye anayaweza mambo yote? Hakuna lililo la siri mbele zake. Maana yake kwamba alikuwa anamuona Adamu mahali aliko, lakini alipokuja alimuuliza Adamu, uko wapi? Kwa sababu Adamu baada ya kufanya makosa, yeye na Eva walijikuta ule utukufu, ile nafasi yao ya kiroho wameondolewa, ile mamlaka ya kiroho imeondolewa. Kwa hiyo Mungu alipokuja akamuuliza Adamu, mbona haupo mahali ambako ndo ilikuwa nafasi yako? Mbona Adamu hauna tena ile mamlaka yako? Ndipo ikabidi Mungu amtengenezee Adamu nguo akamvika. Kule kumvika Adamu maana yake ya kwamba ilikuwa ni ufunuo. Kuna siku inakuja, huyu mwanadamu ameharibu, lakini nitatengeneza mpango wa kumrudisha tena kwenye nafasi ya umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, hauoni Mungu anamwambia, ho, wewe kwa nini umekula umefanya hivi? Sasa alimwambia Bwana, sasa kama wewe umeamua kumsikiliza mke wako, basi leo ninakuondoa, alafu nakuvika hili vazi. Alafu baadaye, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Baadaye tunaona kwenye kitabu cha Luka, Luka 15 mstari wa 22. Luka 15 mstari wa 22. Fungua Biblia yako. Luka 15 mstari wa 22. Andika, kwa nini mwana mpotevu alivikwa vazi aliporudi kwa baba? Kwa nini mwana mpotevu alivikwa vazi aliporudi kwa baba? Haleluya. Kwa nini mwana mpotevu alivikwa vazi aliporudi kwa baba? Luka 15:22. Luka 15:22 Kuna siri ambayo natamani tujifunze leo hapo. Huyu mwana mpotevu alipojua yeye ni mrithi ndani ya familia ya baba yake, maandiko yanasema alimwendea baba yake akamwambia, nipe sehemu inayoniangukia. Akapewa, kisha akaenda mbali. Amen, haleluya. Akapewa ile mali yake. Maandiko yanasema akaenda akatumia vyote kwa anasa, akapoteza vyote vikaisha. Huyu mwana mpotevu aliporudi, baba yake hakumkumbusha, wewe ulifanya makosa, ulichukua fedha yote, mali yote, ukaitumia kwa anasa. Mwanzoni aliomba mali yake, mwanzoni aliomba apewe mali, lakini aliporudi hatuoni anapewa mali tena. Aliporudi alivikwa vazi. Aliporudi baba yake alisema, mwanzoni tulimpa mali, akaenda akatumia vibaya, zikaisha. Sasa amerudi, tusimpe mali, tumpe vazi, ili vazi tukimvika litampa kumiliki tena, litampa kibali tena, litamtambulisha kama mwana tena wa familia hii. Haleluya! Unaona, aliporudi baba yake akasema, jamani, amerudi, safari hii tusimpe mali, tumvike vazi lililo bora. Kwa nini wamvike vazi lililo bora? Kwa nini wasimpe pesa, wasimpe mali, asimpe ng'ombe, asimpe ngamia, asimpe vitu vya kuonekana? Safari anasema tubadilishe gia. Mwanzoni alidai mali yake tukampa. Sasa ameenda kule ametumia, imeisha, na amegundua hawezi kufanikiwa pasipokuwa na vazi. Hawezi akamiliki tena pasipokuwa na vazi. Ameamua kurudi. Basi kama amerudi, tumvike vazi la kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, leo hii utavikwa vazi la umiliki. Kwa namna rohoni, vazi hili litarudisha utambulisho wako, nafasi yako, mamlaka yako. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Maandiko yanasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi hilo bora. Hebu sema vazi hilo bora. Haleluya. Anasema vazi lililo bora. Tuanze kujifunza hapa. Huyu ni mwana mpotevu, baada ya kupewa mali yote, alafu akaenda akatumia vyote kwa anasa, vyote vikaisha. Maandiko yanasema akaanza kujilisha na nguruwe. Maisha yakawa magumu. Maisha yalipokuwa magumu, akasema moyoni mwake, nyumbani kwa baba yangu kuna chakula tele na kuna wafanyakazi wengi. Ingawa nilikosa kwa baba, ila nitarudi kwa baba yangu. Hebu sema nitarudi kwa baba yangu. Kanisa hadi kule nyuma, sema nitarudi kwa baba yangu. Aliposema moyoni mwake nitarudi kwa baba yangu, akazingatia yale maneno moyoni mwake. Aliona siwezi kumiliki tena pasipo kurudi kwa baba. Bado pointi iko pale pale, kumiliki kunaanzia kuona. Kwa hiyo akaona nikirudi kwa baba angalau nimuombe msamaha na anifanye sio mwanae tu, anifanye kuwa mtumwa wake ili niweze kula chakula na niweze kuishi. Maandiko yanasema ndipo akarudi. Aliporudi, baba yake alipomuona, kwa kuwa alikuwa ana vazi la utumwa, akasema mvueni hilo vazi, kisha mvikeni vazi lililo bora, alafu mvikeni na pete kidoleni, mvikeni tena na viatu. Kwa nini Mara hii anatakiwa huyu kijana avikwe joho jingine, avikwe pete, avikwe na viatu. Kwa nini apewe nguo? Kwa nini avikwe nguo? Maanake ya kwamba baba yake alikuwa anasema aliondolewa akawa sio mwana, akaishi kama mtumwa. Sasa ameamua kurudi aishi kama mwana, ili aweze kutambulika kama mwana wa familia hii ni lazima apewe vazi. Kwa hiyo vazi lililo bora ilikuwa ni alama ya utambulisho, huyu aliyerudi ni mwana wa familia hii tena. Vazi kwenye Biblia sio nguo tu. Vazi kiroho ni alama, ni alama ya utambulisho, ni alama ya nafasi, ni alama ya mamlaka. Askari akivaa gwanda zake, sare yake, anapokuwa kwenye shughuli zake za kawaida, anakuwa na mamlaka kwa sababu ya vazi alilovaa. Lakini askari huyo huyo akivua sare zake akawa mtaani kama kawaida, anaendelea na kazi zake kama kawaida, anakuwa ni raia mwema kama kawaida, kama raia wengine. Haleluya! Daktari anapovaa koti lake zuri jeupe, akavaa na ile nani yake, sijui inaitwaje, haleluya, haleluya, anapata heshima yake kwa sababu ni daktari, kwa sababu ya vazi la utambulisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, vazi kiroho limebeba alama ya utambulisho wa mtu. Vazi kiroho limebeba utambulisho. Vazi kiroho ni alama ya nafasi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Andika vitu alivyopoteza alipoondoka kwa baba. Vitu alivyopoteza alipoondoka kwa baba. Vitu alivyopoteza alipoondoka kwa baba. Mwana mpotevu alipoondoka kwa baba, kuna vitu ambavyo alipoteza. Amen. Namba moja, andika, alipoteza mali. Alipoteza mali. Namba mbili, alipoteza heshima. Namba moja, alipoteza mali. Namba mbili, alipoteza heshima. Namba tatu, alipoteza utambulisho. Alipoteza utambulisho. Namba nne, aliishi kama mtumwa. Aliishi kama mtumwa.
Luka sura ya 15 mstari wa 22. Lakini baba aliwaambia watumwa wake,
Baba aliwaambia watumwa wake hivi,
nileteni upesi vazi lililo bora,
nileteni lile vazi. Kulikuwa na mavazi, lakini akisema kuna vazi lile, kati ya yale mavazi yaliyo bora, nendeni mkachukue vazi moja, leteni.
mkamvike,
Alafu nendeni mkamvike huyu mwana mpotevu.
mtieni na pete kidoleni,
Alafu hakikisheni ile pete mvalisheni
na viatu miguuni.
na viatu miguuni. Wakavaa. Kwa nini huyu kijana wamvike vazi, wamvike na pete? Maanake ya kwamba namba moja, ili kurudisha utambulisho, huyu ni mwana wa familia hii tena. Ndio maana unapompokea Kristo Yesu unaingizwa kwenye familia ya mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ile pete kidoleni, maanake ya kwamba huyu amepewa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naiona neema ambayo si ya kawaida juu yako tena. Mwambie jirani yako, kuanzia leo hautaishi kama mtumwa, na kuanzia leo havitakukimbia, vitakukimbilia kwa sababu ya vazi la umiliki.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba pete ni huyu ana mamlaka ya kumiliki tena ndani ya hii familia. Na viatu maana yake kwamba kuanzia leo utaanza kutembea kwenye hatua za umiliki, si katika ule utumwa ambao ulishaingia tayari. Ndiyo maana avikwe viatu na pete na joho ama na kwa nini avikwe vazi? Sasa ndipo ninarudi kwa Yusufu. Yusufu yeye alivikwa vazi zuri sana na baba yake. Alipoota ile ndoto, baada ya hapo baba yake alimvika kanzu nzuri, ndio ikawa vazi lake Yusufu. Ndiyo maana alipokutana na kaka zake, kaka zake walimvua kwanza ile vazi, ndipo wakaweza kumtendea yale waliomtendea. Narudia, Yusufu alipoota zile ndoto, baada ya muda baba yake alimshonea kanzu nzuri ndefu. Ile kanzu ilikuwa ina maana ya utambulisho fulani kwenye ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana kaka zake na Yusufu kabla hawajamuuza utumwani, kabla hawajamuingiza shimoni, walimvua kwanza ile kanzu. Maandiko yanasema hivi, wakamvua ile kanzu, alafu ile kanzu wakaipaka damu, wakampelekea baba yake, wakamwambia, tambua hii nguo ni ya nani? Mzee Yakobo akatambua ni kanzu, ni nguo ambaye alimpatia mtoto wake Yusufu. Kwa nini walimvua ile kanzu? Kwa nini wasingemtupa hivyo hivyo na hiyo kanzu? Nitakupa huo ufunuo. Kwa nini pia Yesu, kwa nini kabla hawajampeleka msalabani walimvua lile vazi kwanza? Kuna siri ndani ya kuvikwa vazi la kiroho la kumiliki. Kuna siri ndani ya kuvikwa vazi la kumiliki. Kila unayemuona duniani ana vazi la kumiliki. Kila unayemuona duniani ana vazi, amevikwa vazi kabisa kiroho, ana vazi. Lakini swali linakuja, je, wewe una vazi la aina gani? Yusufu alivikwa kanzu nzuri na baba yake, ikiashiria huyu mtu ndani mwake ana maono makubwa, ana neema ya Mungu ndani yake, ana vitu vikubwa ndani yake. Akamvika kanzu kama ishara fulani kiroho. Na ndipo kaka zake, ukisoma Mwanzo, libratakataiba rinyusha katalagadabazo periatalagadagabazo venusha katalagadagabazo liketelegebradia. Hebu naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 23. Mwanzo 37 mstari wa 23. Hapo ndipo tutaona kaka zake na Yusufu kabla hawajamtendea mabaya, hawajamuuza utumwani, hawajampeleka shimoni, walisemezana tumvue kanzu yake kwanza. Kwa nini wamvue kanzu? Kwa nini wamvue vazi lake? Maana yake kwamba walikuwa wanasema na tuondoe ule utambulisho wake, na tuone maono yake yatatimia, na tumvike aibu, na tuone kama kweli ataendelea kutimiza ndoto zake. Mwanzo 37 mstari wa 23, tusome wote. 1 2 3, anasema
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyovaa.
Kwa nini wamvue ile kanzu, lile vazi ambalo alipewa na baba yake? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwani hicho kikao kilianzaje? Hebu anza kusoma mstari wa 18. 1 2 3, wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja na lile vazi lake. Haya, twende tukamuue na tumtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tu sitakuwaje ndoto zake. Kabla haya yote hayajatimia, 23 wakafanyaje? Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua kanzu yake, kanzu ile ndefu. 24 wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, haina maji. Maana kwamba ndani ya shimo. Birika maana yake ni shimo, sio birika lile la nani, yani ni shimo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtupa ndani ya shimo. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini wamvue kanzu ndipo wamtupe? Maana yake ya kwamba walikuwa wanavua alafu wamvalishe utambulisho mwingine ambao sio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipomvua wao walidhani ya kwamba ndiyo mwisho wa ndoto za Yusufu. Kumbe kiroho walipomvua lile vazi, walikuwa wanamvua vazi lile kwa namna ya kimwili, lakini kiroho walikuwa wanamwandaa kumvua vazi ambalo alipewa na baba yake la kuendea ule ukuu ambaye aliuona akiwa na miaka 17. Kumbe walikuwa wanamvika vazi la kifalme la kukaa kwenye nafasi ya waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele, Baba wa milele. Ukisoma Mwanzo 41 mstari wa 41 hadi 43, tunaona anainuka Farao, anasema tupate wapi mtu kama huyu? Ndipo baadaye Yusufu akavikwa vazi la kitani nzuri, akavikwa na mkufu pale shingoni mwake, akavikwa na pete kwenye kidole chake, alafu akaambiwa kuanzia leo utakuwa waziri mkuu. Hebu sema, kila vazi lililobeba utambulisho sio sahihi nalivua leo. Ninavaa vazi langu la umiliki kwa jina la Yesu. Ninavua kila vazi walionivika lililobeba utambulisho ambao sio wa kwangu. Leo hii ninavaa vazi la kumiliki kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, haleluya. Naomba angalia Mwanzo 41 mstari wa 41 hadi 43. Koshakatalabasomevitiama. Msomaji naomba nisaidie kusoma hapo.
Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari wa 41. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akamwambia Yusufu,
Mstari wa 42. Farao akavua pete yake muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Mstari wa 43. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi ya Misri.
Haleluya. Watu wakaanza kusujudu mbele ya nani? Maana kwamba wakaanza kumpa heshima nani? Yusufu, kama alivyoona kwenye Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili maono yake yaweze kutimia, ilibidi avikwe vazi la umiliki. Kumbe kuna vazi, vazi hili kazi yake ni kukutambulisha kiroho. Yaani hata kama wewe ni mfanyabiashara, Ukiwa na vazi la kibali kwenye ulimwengu wa mwili, utashangaa vitu vyako vinakwenda kwa wepesi. Vinakwenda kwa wepesi kwa sababu kiroho umevikwa vazi la kibali. Kwa hiyo ili uweze kumiliki ni lazima uone ndani kile ambacho unataka kukimiliki. Ili kiende kwa wepesi, unatakiwa uvikwe vazi la kiroho, sio vazi jingine, ni vazi la neema, vazi la kibali, vazi la upendeleo. Liwe juu yako katika jina la Yesu. Liwe juu yako katika jina la Yesu. Yusufu alivikwa vazi. Lile vazi lilikuwa ni ishara kwamba huyu mtoto, kwa nini kaka zake hawakupewa kanzu? Yeye tu ndiye alipewa kanzu na baba yake mzee Yakobo. Maana yake kwamba huyu mtoto, hili vazi ni ishara huyu mtoto ana neema ya Mungu, ana kitu mbeleni, ana ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie, vita inapoinuka haina nguvu ya kuondoa ndoto ulionayo. Hiyo vita usiogope. Ona ni daraja. Ona ni daraja la wewe kwenda hatua nyingine, kwenda hatua nyingine, kwenda hatua nyingine. Mwambie hata kama wakikuvua lile vazi, usiogope, usiogope, kwa sababu Mungu aliyekuandalia hakuna yeyote awezaye kuyazuia yasitimie. Ikiwa watakuvika mavazi yao kwa maneno yao, watasema hautaweza, wewe usiogope, kwa maana yuko Mungu anayeweza kukuvika neema ya kuweza tena. Mpe Yesu makofi. Walipomshusha shimoni, maana ya kwamba aweze kuangamia, aweze kufa, ndoto zake ziishie pale. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho walikuwa wanampeleka kwenye nafasi nyingine. Wanaweza wakakufunika kwa maneno mabaya, wakakuvua vazi lako la heshima kwa maneno mabaya, kwa maneno mabaya, kwa maneno ya hila. Wewe usiogope, yuko Mungu ambaye anaweza kukuvika muonekano mwingine. Yusufu alipotaka kumwangamiza ndoto zake, walimvua kanzu yake. Yesu alipotaka kumsulubisha, walimvua kanzu yake. Nisikilize, walimvua kanzu yake, kisha baadaye wakamvika vazi la fedheha, alafu wakaanza kumkejeli kwa maneno, wakaanza kumdhihaki na kumdharau, kumtemea mate na kumpiga. Hapo tayari wameshamvua vazi lake. Amen, haleluya. Yusufu walimvua vazi, alafu wakasema tuone ndoto zake zitakuweje. Walienda yamkini kwa bosi ili kupeleka maneno mabaya kwa bosi, ili waone kama hiyo nafasi utabakiwa nayo au la. Kama wanapeleka hayo maneno kwa bosi ili uharibikiwe kazini, wewe ile nafasi uitegemei, wewe unamtegemea Jehova. Wanaweza wakapeleka maneno wakidhani ile nafasi ndo kwa heri na maisha yako ndo yameharibika hivyo. Wewe ndani yako unapaswa uwe na mtazamo tofauti na wao. Wao wanasema na tukaharibu hiyo nafasi, tuone kama ataendelea kudumu kazini, kama tuone ataendelea kudumu kwenye ile nafasi, tuone kama maisha yake yataendelea kudumu kwenye ile nafasi, tuone kama mambo yake yataendelea kuwa mazuri tena. Wewe ndani yako Uwe na jicho la kuona tofauti na wao. Wao wanakuja ili wakuharibie, wanavua ile nguo yako ya umiliki, kama ambavyo wanasema na tumvue hii kanzu alafu tumuue huyu Yusufu ndoto zake. Maana yake kwamba kuvuliwa kwa nguo ya Yusufu, kanzu ya Yusufu, ilikuwa ni kuua ndoto ya Yusufu, ni kuua ile heshima ya Yusufu. Lakini wasichojua wao, ile heshima ya Yusufu ilikuwa inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ndani yako unapaswa kuona heshima hii nimepewa na Mungu, imetoka kwa Mungu. Bartolomayo wakati anamuita Yesu, wale pembeni walimwambia nyamaza, usimsumbue mwalimu. Maandiko yanasema alivua kanzu yake akawaachia, akamkimbilia Yesu. Alipomkimbilia Yesu, Yesu akageuka akamuuliza, unataka nikutendee nini Bartolomayo? Akasema nataka kuona. Akavikwa vazi la kuona, macho yake yakaanza kuona kama ambavyo alikuwa anatamani moyoni mwake, lakini aliwaachia vazi. Amen. Kwa hiyo wewe waachie ule mtazamo wao. Wanasema aha, tupeleke maneno alafu tuone huyu mfalme ataendelea kumpa nafasi huyu Danieli. Wakapeleka maneno kwa mfalme Dario. Alafu Danieli yeye aliendelea kumwamini Mungu wake, aliendelea kusihi kwa Mungu wake, aliendelea kuomba kwa Mungu wake. Wakati wengine wanasujudu kwa miungu mingine, yeye Danieli amesimama na Mungu wake aliye hai, wakidhani ya kwamba Danieli ndo mwisho wake. Lakini walipotamani kuona aibu ya Danieli, walishangaa Danieli ndo kwanza anapata kibali mbele ya mfalme. Tena mfalme hakulala, hakupata usingizi, alianza kuomba kwa ajili ya Danieli kule shimoni. Wale simba hawakumdhuru Danieli, wale simba hawakuwa na njaa ya kumtafuna Danieli. Kwa nini? Kwa sababu kiroho Danieli alivikwa vazi la kumiliki nafasi nyingine kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wanaweza, nirudi kwa Yusufu, lile vazi waliomvua Yusufu, walikuwa wanasema leo ndo mwisho wa ndoto za Yusufu. Lakini Yusufu yeye alibaki kwa Mungu. Yusufu yeye alibaki kwa Mungu. Si waliondoka na vazi la Yusufu, lakini hawakuondoka na neema iliyo juu ya Yusufu. Hawakuondoka na mkono wa Mungu ulio juu ya Yusufu. Lakini waliondoka na nini? Na vazi. Si wanakusema kule kazini, pale mtaani, si wanakusema wewe waache na maneno yao. Wewe simama kwenye agano la kumiliki. Wewe simama kwenye agano la kumiliki. Wewe simama na Mungu wako. Waachie maneno yao, waachie hila yao, waachie hila yao. Yuko Mungu mwenye kuvika neema ya kumiliki. Haleluya! Ndipo baadaye tunaona Yusufu wanampeleka ndani ya shimo. Ndani ya shimo, kilichomtoa shimoni Yusufu ni ile neema ya vazi la kumiliki la kiroho. Baadaye ikabidi wamuuze utumwani. Walipomuuza utumwani, akaingia ndani ya nyumba ya Potifa. Potifa na yeye akatumikia Yusufu utumwa kwa Potifa, lakini ndani mwake ikainuka roho ambayo inataka kumharibia kesho yake. Wakamsingizia jambo kubwa, lakini Yusufu alisimama na Mungu, alimwangalia Mungu. Aliposimama na Mungu, baadaye ndipo Mungu akafungua mlango. Mungu akafungua mlango. Akafunguaje mlango? Akafungua mlango kwa Farao. Haleluya! Akafungua mlango kwa Farao, akamwambia Farao. Mungu alipomsemesha Farao, Farao yeye hakuelewa, ikabidi amtafute Yusufu.
Na Yusufu nilikuwa saa yake ya kuvikwa vazi jingine, kwa sababu alishavuliwa vazi, anatakiwa avikwe vazi la kumiliki. Saa yake ilipowadia, Mungu akashusha ndoto kwa Farao. Farao ile ndoto ikamchanganya, akamwita Yusufu. Yusufu akaitatua ile ndoto. Alipoitatua ndipo Farao akasemaje? Mvikeni vazi jipya, mvikeni vazi jipya. Leo utavikwa vazi jingine. Leo utavikwa vazi jingine. Leo utavikwa vazi jingine. Utavikwa vazi la kumiliki. Utavikwa vazi la sifa kwa jina la Yesu. Wale wale ambao walikuwa wanakuona huwezi ukajenga, leo Mungu anakuvika vazi la neema kwenye hii mikono yako. Kwenye ule ule uwanja utajenga, utajenga, utajenga. Si kwa nguvu zako, ila ni kwa neema iliyoachiliwa juu yako kwa jina la Yesu. Wewe ni mmiliki katika jina la Yesu, na utamiliki katikati hao hao watesi wako. Yale maneno wanaosema mtaani, wewe waachie wao. Wewe simama na Bwana, utaona ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie, leo, leo unavikwa vazi la kumiliki, unavikwa vazi la heshima, unavikwa vazi la baraka. Kama unaamini sikie amen. Kama unaamini sikie amen. Kama Mungu alimvika Yusufu, atakuvika na wewe leo. Kama Mungu alimvika Bartolomayo, atakuvika na wewe leo. Kama Mungu alimvika Mordekai, atakuvika na wewe leo. Nikupe hii ya mwisho alafu tuingie kwenye maombi. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Mordekai. Hii naipenda sana. Mordekai, maandiko yanasema hivi, aliinua vita Haman. Haman aliinua vita kazini. Mordekai alikuwa ni askari ikulu, anakaa pale mlangoni pa mfalme kulinda ikulu pale mlangoni. Lakini baadaye Haman akainuliwa akawa mkubwa kwa Mordekai. Lakini sasa Haman anataka kila anapopita mahali popote waweze kumuinamia, lakini Mordekai sheria ya Mungu ilikuwa imruhusu. Haleluya! Ilipofika saa ya kuingia nyumbani mwa mfalme, Mordekai yuko mlangoni, alafu Haman anapita, anashangaa askari wengine wanasujudu, Haman, Mordekai yeye amesimama tu, hana neno kabisa. Baadaye akaulizwa na askari wenzake, wewe mbona unaihalifu sheria mfalme? Akamwambia, mimi ni Myahudi na mimi kulingana na tamaduni za Mungu wetu haimpasi kumsujudia mwanadamu yeyote ila Mungu tu. Akaambiwa, lakini huyu amewekwa na mfalme, lazima umtii. Sema ndio, lakini mimi Mungu wangu ananizuia hivyo. Baadaye wakapeleka maneno kwa Haman. Haman akayabeba yale maneno, akasema, jamani, kuna mtu ambaye hataki kunipa heshima yangu, na mimi nataka nimuondoe kazini, nataka nimuondoe kazini kwenye nafasi yake, nataka nivue lile vazi la utambulisho wake, la nafasi yake, la mamlaka yake. Nilikwambia vazi ni utambulisho, vazi ni heshima, vazi ni mamlaka, vazi ni utambulisho, vazi ni nafasi, vazi ni mamlaka. Kwa hiyo Haman akataka kuondoa vazi la heshima la Mordekai, lakini asijue kwa Mordekai kuna mkono wa Mungu, kwa Mordekai kuna neema ya Bwana. Haman akatengeneza mpango, ramani ya kumwangamiza Mordekai, lakini ikawaje? Saa ilipowadia anatakiwa Mordekai aangamie. Saa ile ile akaulizwa Haman, je, yule ambaye anaheshimiwa na mfalme unataka atendewe nini? Haman akasema, kwani anayeheshimiwa na mfalme ni nani kama si mimi? Juzi tu nilipandishwa cheo na hata hivyo nimeitwa na mfalme ili kula chakula kwake. Je, sio mimi kweli? Ni mimi. Akasema, aha, anayeheshimika na mfalme, ninaomba mfalme ifanyike hivi. Cha kwanza atafutwe mtu, na huyo mtu achukue mavazi ya kifalme amvalishe huyo mtu anayeheshimika na mfalme.
Alafu huyo mtu amchukue huyu aliyemvalisha mavazi ya mfalme, ampandishe juu ya farasi, alafu aanze kupiga tarumbeta na matangazo. Jamani, huyu mtu aliye juu ya farasi ndiye ambaye anaheshimika na mfalme. Mfalme akamwambia, hayo maneno yasipungue hata nukta. Chukua haya mavazi ya kifalme, mvike huyu Mordekai ambaye ndo alikuwa adui yake na alikuwa anataka mchongee kwa mfalme ili afukuzwe kazini, aondolewe kwenye nafasi yake. Mambo yakabadilika. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho siku ya leo mambo yamebadilika kwa jina la Yesu. Unavikwa vazi la umiliki leo katikati ya hila yao, katikati ya mabaya yao, katikati ya hila yao. Walisema hautapakata watoto, ninaona mikono ikirusha watoto wako. Walisema hautajenga, hutaolewa, hutaoa, hautafanikiwa, hautasomesha watoto. Ninaiona milango ikikufungukia leo. Haleluya. Kara likatalabaseteria koshatalakateria. Haya ya. Umiliki leo, mavazi ya umiliki, mavazi ya kumiliki, mavazi, mavazi. Ripa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Pokea, ripa pa pa pa. Pokea, pokea, pokea. Ripa seteriata. Jezezeze. Ripa pa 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 pa. Mavazi, mavazi, mavazi. Ikatarababo shalakatalatia rimasoteketelia jalakatalabababo ripapapapapa sheleketeleketia rapapapapapa iyarapapapapa. Naachia moto kwa jina la Yesu Kristo. Mavazi waliokuvika yanaanguka, mavazi waliokuvika yanaanguka, mavazi waliokuvika yanaanguka. Leo nalianguke, leo nalianguke, kila vazi waliokuvika nalianguke leo, nalianguke leo kwa jina la Yesu. Vazi waliokuvika nalianguke leo, mavazi waliokuvika, mavazi ya aibu, mavazi ya giza, mavazi waliokuvika leo nayanguke, leo nayanguke, mavazi waliokuvika nayanguke leo juu ya tumbo lako, mavazi waliokuvika nayaangusha leo, nayaangusha leo, mavazi yao, mavazi ya kukwama, mavazi ya kukwama waliokuvika juu ya familia, mavazi waliokuvika leo kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya mikono yake. Naona wengine kwenye mikono wamevikwa mavazi ya mateso, mavazi ya madeni, mavazi ya madeni. Leo ninaachia moto. Repa pa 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 pa, eria pa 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 pa, era pa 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 pa, mavazi yao katika jina la Yesu, mavazi yaanguke. Anza kutangaza kila mavazi walionivika ya adui nayaangusha leo. Baba baba, nayaangusha leo mavazi ya adui walionivika, nayaangusha leo kwa jina la Yesu. Re pa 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 pa, mavazi ya adui walionivika nayaangusha leo, nayaangusha leo, nayaangusha leo, leo nayaangusha mavazi waliokuvika kwa jina la Yesu Kristo. Re pa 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 pa, yale mavazi waliokuvika ya adui nayaangusha leo, mavazi waliokuvika ya adui nayaangusha leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mavazi waliokuvika ya adui, angusha, angusha, angusha kila mavazi yao. Akapasati, naachia moto, naachia moto, mavazi waliokuvika, mavazi waliokuvika leo kwa Yesu Kristo. Re pa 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 pa, mavazi waliovikwa, mavazi waliovikwa nayaondoa leo, peleka mbele. Re pa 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 pa, re pa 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 pa, hama kuanzia leo. Re pa pa pa, hama kuanzia leo, mavazi waliovikwa ndani ya hii familia kwa jina la Yesu. Tangaza kila mavazi, kila mavazi walionivika na yaanguke leo, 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 na yaanguke leo. Ewe basi mwachie mtoto. Re pa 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 pa, wewe uliomvika mavazi ya kushindwa ndani ya miguu yake, na washa moto lao, na achia moto lao ndani ya miguu yake. Hilo vazi kwa yule mganga nalivua, nalivua mavazi ya kukwama, mavazi ya kukwama waliokuvika na ripa satatata, mavazi waliokuvika kwenye ndoa, eti asikae kwenye ndoa. Wewe mwachie akae kwenye ndoa, mwachie ingie kwenye ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Repa pa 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 pa, mavazi waliokuvika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Repa pa pa, i pa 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 pa, ere pe pa pa, i pa Setelia, viongozi saidia watu. Shandeketelia, rakatalatia, reketia taya, jeleketia. Mavazi waliokuvika yanaondolewa. Ninaamuru moto leo, naachia moto juu ya watoto. Ibazolia, jeleketia tayatia, remazolia, regebazolia, jalagataya, lile vazi imadia bahata juu ya uzao wake, ninaachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Kila vazi waliokuvika leo naliondolewa leo. Rebabababoza, yule mganga, yule babu, ninamlipua kwa moto, namlipua kwa moto. Jazazazazakaya reketeleketiataya rebabababababo jakatakatia regetiataya erababababa. Vua, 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 vua mavazi yao, vua mavazi yao, vua mavazi yao, vua mavazi yao. Tangaza kila mavazi walionivika kiroho, na yavua leo, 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 na yavua leo. Kila vazi lililokuzuia usimiliki kiroho leo navua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 reketeleketia jalakatalatia jelemandela magaba eramandeleketia jalakatalatia zeluza zeluza reketelia vazi waliovika uzao wako, huyo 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 huyo, vua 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 mavazi yao, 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 vua mavazi yao. Hayo mavazi waliokuvika, hayo mavazi waliokuvika, naiona hii familia wanavua leo, hao wachawi, hao waganga juu ya watoto wako, juu ya hii familia, ndio hao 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 wasimamizi, hao wasimamizi leo naachia moto lao. Reba baba baba jalakataya retetete eria baba baba, yale mavazi ya aibu, yale mavazi ya aibu kwenye ndoa, ui baba, yanaondolewa leo, yanaondolewa mavazi ya aibu kwenye ndoa, yanaondolewa leo, yanaondolewa leo, yanaondolewa leo, yanaondolewa leo, yanaondolewa leo, yanaondolewa leo, yanaondolewa. Kamata hiyo re baba baba baba, yanaondolewa leo, yanaondolewa leo. Rimazakatia jeleketia ibazolia jeleketia, lile vazi la kiroho waliokuvika ili kuzuia utambulisho wako leo na kamata uchawi wao, na kamata uganga wao, ninavua, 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 ninavua yale mavazi waliokuvika ya kukwama, yale mavazi, natuma moto, natuma moto, naachia moto ndani ya mikono, ndani ya tumbo, ndani ya uso, moto upite, moto upite, yale mavazi waliokuvika, vazi lao, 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 ninavua hilo vazi sakatalabiabazo shalegetia rapasomelia, vazi lao ninavua, ninavua kwenye ndoa, kwenye uchumi, mavazi yenu, navua mavazi yenu, navua mavazi yenu, navua, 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 navua mavazi yenu, navua mavazi yenu. Wewe uliokaa ndani ya tumbo, wewe achia, uliokaa ndani ya tumbo, toka, mwachie yale mavazi uliomvika asikubalike kwenye ndoa, eh? Wote kwa jina la Yesu, mavazi yao, mavazi yao, naachia moto, mavazi yao juu ya uzao wake, nawasha moto, navua mavazi yao, navua mavazi yao, ninaachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo, ninavua mavazi yao kwa jina la Yesu Kristo. Wewe vazi la kifafa, hama, ondoka ndani ya tumbo, hama, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachia moto lao ndani ya tumbo, naachia moto lile vazi uliokuvika la kukwama, naliondoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mavazi waliokuvika leo nayaondoa kwa jina la Yesu ndani ya hii familia. Achia, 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 achia. Ninavua mavazi ya mateso, mavazi ya kukwama, nayavua leo, nayavua leo kwa jina la Yesu Kristo. Navua mavazi yao, navua mavazi yao juu ya tumbo. Wewe uliyekaa ndani ya tumbo lake na kuagiza kuanzia leo, ondoka ndani ya tumbo hilo, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Naachia baraka, naachia baraka ndani ya tumbo lake, naachia baraka. Kila vazi waliokuvika ninalivua leo, kila Vazi waliokuvika nalivua leo, kila vazi waliokuvika ninavua mavazi yao, ninavua mavazi yao, ninavua mavazi yao, ninavua mavazi yao. Re pa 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 pa, re pa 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 pa, re pa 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 pa. Navua mavazi yao, navua mavazi yao, navua mavazi yao, mavazi ya kukwama navua leo, navua leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Kristo navua haya mavazi waliokaa hapa na kuondoa leo leo, nakongoa, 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 nakongoa kwa jina la Yesu Kristo. Navua uharibifu wao, navua uharibifu wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe kazini, ninavua, ninavua kila kinachokukwamisha, ninakivua leo, kila kinachokukwamisha nakivua leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinachokukwamisha kiroho nakivua leo, kila kinachokukwamisha nakivua leo. Re pa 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 pa, reletia talatata, re pa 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 pa, re pa zeleketia. Watendakazi jipangeni hapo, shalakatalatia. Ninavua kila kinachokukwamisha kuanzia sasa, ninavua kila kinachokukwamisha, ninakivua kila kinachokukwamisha nakivua leo, kila kinachokukwamisha nakivua leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uzima ndani yako, naachia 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 uzima ndani yako. Ninavua vyote, ninavua vyote. Rapa pa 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 pa, peria pa pa pa, msho huyu. Re pa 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 pa, re pa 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 pa. Navua mateso yote, navua magonjwa yote, navua mateso yote. Re pa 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 pa, peria pa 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 pa, navua mateso yote. Reketeleketia ratatatata, navua mateso yote, navua mateso yote. Riba ba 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 ba, randeketia shaleketia rakatakayaba reba baba. Mateso yanaondolewa leo, mateso, magonjwa yanavuliwa leo. Riba baba, simama na kuanzia uwe huru. Reba baba baba, reba satayada, reba baba, naachia uzima kuanzia leo. Ninavua mateso na magonjwa. Tembea, umepona kuanzia leo, umepona kuanzia leo. Reba baba baba, kuanzia leo umepona, hautateseka tena. Reketeleketia reba baba baba, ninaachilia nguvu kila kilichokuvaa kwenye mambo roho, ninakivua leo, nakivua leo. Ninaachilia mwonekano mpya, naachilia mwonekano mpya. Regetia jalagatakabazo, naachia mwonekano mpya kuanzia leo. Kila kilichokuvaa kwenye ulimwengu wa roho ninakivua leo, ninakivua leo. Naachia mwonekano mpya kuanzia leo, naachilia neema mpya, naachia neema mpya, naachia neema mpya. Regetia taladia jelegetia juu ya huduma yako, naachia neema mpya, naachia neema mpya kuanzia leo juu ya utumishi wako, naachilia neema mpya juu ya huduma yako, juu ya utumishi wako, naachia neema mpya leo kwa jina la Yesu Kristo. Tena hautavaliwa na changamoto tena, kuanzia leo umepona katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi ya ushindi. Ninaomba ile neema iliyoshuka kwa Yusufu ikabadilisha maisha yake, na mimi leo ninaomba neema ile ile na ishuke na zaidi juu yangu leo. Baba, ninaomba kile kibali cha kumiliki nafasi mpya, ninamiliki, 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 ninamiliki ile ile neema iliyoshuka kwa Yusufu na ishuke juu yangu. Funika macho yako, nyosha mikono juu. Hiyo neema na ishuke juu yako, neema iliyotenda kazi kwa Esta huyo, hiyo neema iliyotenda kazi kwa Yusufu ishuke juu yako. Wewe unaonisikia, wewe unaonisikia sauti hii, hiyo neema, naachia hiyo neema, naachia hiyo neema kazini kwako, wiki hii, mwezi huu, mwaka huu, ninaachia hiyo neema, naachia hiyo neema, naachia hiyo neema kwa jina la Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Loveness Edward. Napenda kumshukuru Mungu kwa madhabahu hii.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu, nilikuja mahali hapa nikamwomba Mungu anijalie anipatie mtoto.
Haleluya, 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 haleluya. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ndio huyo uliyembeba.
Ndio.
Ehe. Kimefanyika nini Loveness? Karibu.
Kuna siku baba ulitamka kwamba kuna watu wanahitaji watoto. Nilitoka mbele, tulitoka na wengine.
Ndio.
Tukafika hapa mbele nikapokea kwa imani.
Amen.
Mungu amenijalia nimepata mtoto wa kike.
Haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana. Fursa zikakufungukie za umiliki kwa jina la Yesu. Vikwazo vikakuondokea mbele yako kwa jina la Yesu. Hautavikimbilia, vitakukimbilia safari hii kwa jina la Yesu. Watakukimbilia kwa baraka katika jina la Yesu. Hautatumia nguvu, utatembea kwa wepesi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo malango yatakufungukia kwa wepesi kwa jina la Yesu, na watu wema wakakuinukie na kukuijia na kufanyika baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi.